Kwa kaburi ya ndugu yangu.
Kwingineko, wakulima wa miwa kutoka kaunti ya Busia sasa wanaitaka serikali kusitisha mpango wa kufunga viwanda 7 vya sukari kwa madai ya ukosefu wa miwa, wakisema kuwa wana miwa ya kutosha shambani. Wakulima hao wanasema kuwa mpango huo utawaacha njia panda kwa miezi mitatu, haswa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda maradufu, huku wakihofia kuwa mazao yao yataharibika shambani. Hata hivyo, nayo bodi ya sukari imesema kwamba kampuni hizo hazitasaga sukari kwa miezi mitatu, wakiwataka wakulima hao kuwa na subira.
Kukisalia siku moja kabla ya viwanda 7 vya sukari vilizoko ukanda wa magharibi kusitisha usagaji wa sukari kwa miezi mitatu, wakulima wa miwa wamepinga mchakato huo wakisema kuwa wana mazao ya kutosha.
Inaharibika tu bure.
Aidha, wakulima hao walisema kuwa hawakuhusishwa katika uamuzi huo ambao utawapa hasara maradufu kutokana na ukosefu wa soko.
Hii yenye iko hapa hii ni miezi hii ni wa 19. Imekauka iko kwa shamba, nilikuwa tukate, ngoja mvua ipunguke, wasikate siku zote kama weka 38 ziko huku chini.
Kwa hizo eka 2.5 hasara yenye naweza pata viwanda vikifungwa saa hii ni zaidi ya shilingi 150,000, ambapo hiyo ni hasara kubwa, na mtu haswa kama mimi mkulima.
Bodi ya Sukari ya Kenya hata hivyo imetetea hatua hiyo ikisema kuwa itawafaidi wakulima.
Kwa sababu ikivunwa saa hii itakuwa na uzito ndogo, na tukivuna baada ya mwezi 3 itakuwa imeongezeka, kwa sababu katika kila tani, katika kila mwezi mkulima anapata faida ya tani 4, na kwa miezi 3 hiyo ni tani 12, na ukipiga hiyo hesabu inakuja 72,000. Kwa hivyo hatutaki mkulima aumie.
Hata wakati hata isongeshwe mpaka hata next year. Miwa yetu imeharibika. Hiyo tu ndio tegemeo letu. Mtu kama mimi saa hii watoto wako nyumbani, wamefukuzwa school fees, kukula ni shida, nitafanya nini?
Bodi ya Sukari nchini inatarajiwa kufanya uchunguzi wa uwepo wa zao la miwa katika ukanda wa magharibi ndani ya miezi miwili.